Jana imetokea ajali ambayo imepelekea mpaka sasa idadi ya watu watano kupoteza maisha. Watu hao waliokufa wote ni wa jinsia ya kiume, lakini kati yao kuna watu wengine watano wamefikishwa hospitali baada ya kuokolewa na wanaendelea kupata matibabu. Tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maelekezo ya serikali kwa ujumla kwamba nini cha kufanya hapa. Jeshi la Polisi tumepewa jukumu la kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama eneo hili. Dhahabu bila usalama wa watu haisaidii kitu chochote. Jukumu la ulinzi na usalama ni la kwetu, lakini pia ni lazima tushirikiane na wachimbaji hapa, viongozi wa madini, lakini na serikali ya kijiji hiki. Tumekwisha weka utaratibu wa kushirikiana nao, lakini pia tumeongeza idadi ya askari. OCD nimeshamwagiza na tutapata askari wa wilaya jirani ili kuongeza nguvu ya kutosha. Sasa wale ambao wanataka kutumia fursa hii kwa ajili ya kujihusisha na vitendo vingine vya kihalifu, jeshi la polisi hatutawafumbia macho. Tutasimamia ule mfumo wote utakaowekwa na viongozi wa madini na uongozi mwingine kuhakikisha kwamba watu wanachimba katika hali ya usalama na amani. Ninachowaomba wachimbaji wadogo wadogo katika eneo hili washirikiane na hivyo utaratibu utakaowekwa, lakini washirikiane kwa karibu sana na jeshi la polisi ili kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo na uchimbaji unafanyika salama kabisa.